Puuzia. Usije ukapuuzia sauti ya Mungu kwa namna yoyote ile. Isikie, itende. Akasema mimi hapa, sema nami mtumishi wako. Ndipo Mungu akaanza kufunguka. Mungu hatafunguka juu yako mpaka wewe umefunguka kwake. Nasema hivi, Mungu hatafunguka juu ya shida ulionayo mpaka wewe utakapofunguka kwake. Kama tunaweza funguka kwa wake zetu, kama tunaweza funguka kwa waume zetu, kama tunaweza funguka kwa wazazi wetu, kama tunaweza funguka kwa baba na mama, ni lazima tufunguke kwa Mungu wetu aliye juu. Yeye ndiye anatujua zaidi. Ukifunguka kwake atakusaidia. Lazima ufunguke kwa Bwana. Ukifunguka, Mungu anafunguka juu yako. Unasema bado hujajiachilia. Ukijiachia kwa Mungu, Mungu atasema na wewe. Anajua huyu kweli amejitoa, anatamani kusikia kutoka madhabahuni pako. Madhabahuni ni mahali pa kuja kusikia lile Bwana atakalokuambia. Ndio maana nimesema sauti ya Mungu madhabahuni pa Bwana ndipo inatoka. Sasa usijidanganye kwamba mimi nimeokoka, kwa hiyo naweza nikakaa popote na nikasikia sauti. Hapana, sauti ya Bwana inapatikana madhabahuni. Wakati mwingine Biblia inasema, wakasema acha twende kwa Bwana tukasikia lile atakalotuambia. Walijua madhabahuni pa Bwana ndipo watapata habari. Habari gani Mungu anataka watende? Wanataka watembee kwa kiwango gani? Anataka wapite kwa kiwango gani? Hapo ndipo Bwana alikuwa amewacholea ili watembee kwao. Bwana asifiwe sana. Tembea kwa hiyo njia ya Mungu aliye hai. Na mtazamo wetu lazima ubadilike. Mungu ni Mungu wa wengi. Anasema tazama, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Ikiwa wote wenye mwili ni watu wa Mungu, hapa sisi tuko wachache. Badili kuona kwako, badili kutazama kwako, na usikie lile neno la Kristo ya kwamba watu wenye mwili ni mali yake, tutaongezeka. Anza kuwa na maelfu, hatuwezi kuwa na watu mamia hapa. Badili mtazamo wako, na ili haya yatimie, ni wewe kuisikia sauti ya Mungu na kusukuma ujumbe kwa watu na kuwaleta nyumbani mwa Bwana. Wewe ni balozi wa Yesu wa kutangaza habari njema ili kuwavuna waje kwa nyumbani mwa Bwana. Kama nchi ina mabalozi kutoka mataifa mbalimbali, wale wanatangaza vivutio vilivyoko ndani ya nchi yetu, wanatangaza mema ya nchi yetu. Hivyo hivyo lazima wewe uliyemwamini Yesu upo kwenye madhabahu ya urejesho, utangaze mema ya Mungu kutoka kwenye madhabahu. Wakisikia wajue tunamhitaji Mungu huyo, wakisikia waseme huyo Bwana ndiye tunamhitaji, aseme nasi pia. Wokovu sio kujifungia mahali pamoja. Wokovu sio kukaa nao chumbani kwako. Wokovu sio kukaa nao mahali pamoja, ya kwamba nikiwa ndani ni wokovu, nikitoka sijaokoka. Sikia, wewe ni barua ya Kristo. Popote unapita watu wakusome, wakikusoma waokolewe. Biblia inasema Habakuki akasema, aliposema na Bwana, nikaiandika njozi hii ili kila apitaye apate kuisoma kwa macho. Sikia, wewe ni njozi njema kwa ajili ya wengine. Wengine wanatamani waokoke, watasikia sauti kwa nane. Umebeba sauti ya Mungu, ipeleke kwa wengine ili wavune waje kwa Kristo. Wewe umebeba sauti ya Mungu, wewe ni wa tofauti, wewe ni wa pekee, unacho kitu cha ziada baada ya kukaa na kuisikia sauti ya Mungu. Ukitii mwanadamu anaweza poteza, lakini ya Mungu hajawahi kupoteza. Sikia, ukitii sauti ya Mungu hata kama utaonekana mjinga, Biblia inasema tujapoonekana wajinga kamwe hatutapotea. Ukionekana mjinga hautapotea. Sikia, Biblia iko wazi, yeyote anasema, yeyote aliyekubali kuisikia sauti ya Mungu atakula mema ya nchi. Mema ya nchi hayakuji kwa kitu chochote, ni kukubali na kutii. Kutii ni kuisikia sauti ya Mungu. Kumbukumbu la Torati 28 anasema, hebu tusome pale Kumbukumbu la Torati 28, kisha tutamaliza Matendo ya Mitume. Kumbukumbu la Torati 28 na tutamaliza na vitabu vitatu na Danieli pia, ili twende. Kumbukumbu la Torati. Ukifika soma, najua wasomaji ni wengi. 28 mstari wa kwanza.
Yes.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana MUNGU,
Mungu wako kwa bidii, kutunza kuyafanya maagizo yake yote yakuagizayo leo, ndipo
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.